Inna awwalahum, hakika wa kwanza wao, rajulun, ni mtu, atahu lhalaku, yamemjia yeye maangamivu, min qibali libasihi, kutokamana na upande wa vazi lake analolivaa. Fayartadia libasan musbala, anakwenda kulivaa vazi ambalo ni la isbal. Vazi la isbal linamuhusu mtoto wa kiume au linamuhusu mwanamume, ni pindi atakapolivaa vazi ambalo litaweza kuvuka macho mawili ya miguu au litaweza kuvuka kongo mbili za miguu. Mwanamume atakapovaa vazi la aina hiyo atambue ya kwamba hiyo inaitwa isbal, na ndiye anayekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakwenda kuangamia siku ya Kiyama kwa kupitia vazi ili ambalo kwamba analolivaa. Yajurruhu khuyalaa, vazi hilo anapolivaa huwa analiburuta hali ya kuwa yupo na kibri, yupo na jeuri, kama leo tunavyoona baadhi ya vijana, mtu anakwenda kuvaa vazi ambalo kwamba limezidi kimo chake. Kwanza anakwenda kufunga mkanda wake chini ya makalio, lakini pili, vazi lile limekwenda kuburuza chini hali ya kuwa linasomba vumbi la ardhi. Vazi hili anatakiwa avae mwanamke wala sio mwanamume, kwa sababu mwanamke mwili wake mzima ni uchi. Ndiyo maana sheria imemruhusu aweze kuvukisha vazi lake chini ya macho mawili au kongo mbili za miguu, ya kwamba wakati anatembea anainua mguu wake hata ngozi ya mguu wake isiweze kuonekana. Sasa leo mtoto wa kiume anapokwenda kulivaa vazi hili na ikawa limevuka macho mawili ya miguu, atambue vazi lile anapolivaa kwa aina hiyo, hicho ni kibri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jeuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha yubghidhuhu Allah, mtu wa aina hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekwenda kumkasirikia. Watawaadahu bihadha aladhabi alalimi, na Allah amekwenda kumuonya na kumuahidi adhabu hii ambayo itaumiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma in lam yajurra libasahu khuyalaa, ama yule ambaye atasema mimi sivushi vazi langu chini ya macho mawili ya miguu kwa sababu ya kibri, yani kwamba navaa tu kwa utashi wangu, navaa tu kwa kupenda kwangu. Wa innama nazala tahta alka'baini, lakini si vinginevyo limeteremka chini ya macho mawili ya miguu. Fa innahu mutawaadun biadhabi, hakika ya mtu huyo pia ameahidiwa adhabu hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa annama tahta ka'baihi fi nnari, na kwamba si vinginevyo kile alichokivaa kikavuka macho mawili ya miguu yake kitakuwa ni motoni. Tuhriquhu wa tujiuhu, kitakwenda kumuunguza na kwenda kumchoma na kumpa maumivu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika imethibiti hadithi ya mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annahu qala, hakika yake yeye amesema, ma asfala min alka'baini, kile kinachovuka chini ya macho mawili ya miguu, min alizari, kutokamana na vazi la shuka au vazi la suruale, fa finnari, ni katika moto. Maana yule ambaye atavaa vazi lake, ambaye ni mwanamume, akavukisha macho mawili ya miguu yake, vazi lile alilolivaa, liwe ni shuka, liwe ni kikoi, liwe ni suruale, maadamu limevuka macho mawili ya miguu yake, basi ni sababu ya kwenda kupatana na moto wa Allah mbele ya Allah. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 5787. Ameisahihisha Sheikh Albani hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5529.
Wala farqa ayuha almuslimun, na wala hakuna tofauti enyi Waislamu, fi hadha baina thaubi au sarawili, katika jambo hili la kuvukisha vazi lile katika upande wa suruale au katika upande wa nguo ya kawaida au ghairiha, au nguo yoyote tu ukaamua kuvukisha, min albisati rijal, kutokamana na mavazi ya wanaume. Fattaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha shabab, enyi vijana. Wakhafu aljabbara ayuha alkibar, na mumuogope Mwenyezi Mungu mwenye kibri na jeuri, enyi watu wakubwa, enyi watu wazima. Fa anfusakum la tuhlikuha, nafsi zenu isiwe ni sababu ya kuangamia enyi Waislamu. Wa malabisakum fala tutiluha, na mavazi yenu wala msiyarefushe. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah hatozungumza naye kwa huruma, wala hatomtazama kwa jicho la upole, na wala hatomsafisha kutokamana na dhambi hili analolifanya, bali atakuwa na adhabu inayoumiza. Leo turudi kwenye maisha yetu enyi Waislamu, turudi katika mazingira yetu ya mavazi enyi Waislamu, haswa sisi upande wa wanaume. Mavazi ambayo tunayoyavaa leo ni mavazi ambayo tunawaiga watu wa nje. Mtoto wa kiume anavaa vazi linaburuta, linachota vumbi kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kujifananisha na wanawake. Vazi hili linatakiwa alivae mama yako, dada yako, sio wewe ambaye ni mtoto wa kiume mwenye kulivaa vazi kama hili. Utakapodharau hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ukasema ya kwamba nitaendelea kuvaa suruale yangu, nitaendelea kuivaa kanzu yangu, nitaendelea kuvaa kikoi au shuka yangu, kuvukisha macho mawili ya miguu, na ili hali umeyasikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jiandae kwenda kupambana na adhabu ya Allah jalla fi'ula. Na hakuna ambaye ana uwezo wa kupambana na adhabu ya Allah jalla fi'ula. Sote ni wanyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe ambao kwamba tunavaa vazi likawa linaburuta na linapita chini ya macho mawili ya miguu, tunatakiwa tukakate mavazi yetu ili tuendane na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.